Kwa mchezo wa leo sisi kwa upande wetu ulikuwa ni muhimu zaidi kupata matokeo kwa hali yoyote, kwa sababu ilikuwa sare haitusaidii. Kwa hiyo tulikuja kupambana tukiamini kabisa kwamba tunatakiwa tupate matokeo ya aina yoyote ili tuweze kuqualify. Na kwa ujumla mashindano ni magumu kwa sababu unaona sasa hivi hamna mbabe, hamna mdogo, kila mtu ni mbabe. Hata wakubwa wanafungwa na wale ambao walikuwa hawajatarajiwa ni wao unaona wanafanya vizuri. Kwa hiyo kiufupi mashindano ni mazuri na magumu pia. Watu wamejipanga, timu zimejipanga, walimu wamefanya kazi yao kwa nafasi zao, wachezaji wanafanya kazi zao kwa nafasi zao. Ndio kubwa hiyo.
Kichuya, mnaenda kucheza na Mlandege ambao ndio waliowapa safari Simba Sports Club. Mmejipangaje? Na nafikiri mmewatizama vizuri Mlandege.
Mwalimu anaweza akawa na majibu mazuri sana ya swali hilo kwa sababu yeye ndo anajua game plan gani tutaingia nayo kwa ajili ya wapinzani wetu. Sio timu ndogo, sio timu ya kubeza, ni timu kubwa na unaona tayari ishafanya maajabu kwa wakubwa. Kwa hiyo na sisi tutaingia kwa kuamini kabisa kwamba tunaenda kukutana na timu ambayo tayari ni kubwa na ina uzoefu wa mashindano haya. Kwa hiyo mwalimu atajua wapi tuanzie, wapi tumalizie kwa ajili ya mchezo huu kama ambavyo alivyopanga plani zake kwenye mchezo wa leo. Na imani kabisa tutapata matokeo na mchezo wa Mlandege.
Lakini mnaona nyie kama wachezaji nafasi yenu ya kufika kwenye fainali ipo?
Na ndio kubwa ambalo wachezaji wengi tu, wachezaji wetu sisi Wanamungo tukiwa kambini tunaimba wimbo mmoja, inawezekana. Kama wao wanaweza kuchukua, hata sisi tunaweza kuchukua pia, kwa sababu sisi tutaweka jitihada, Mwenyezi Mungu ataweka ili yake, kila kitu kitawezekana.
Mashindano haya mnafanya kama ni sehemu ya mazoezi na maandalizi ya ligi kuu mzunguko wa pili Tanzania Bara,
Haya sio mazoezi, haya ni mashindano. Mazoezi tungekuwa huko kwenye uwanja wa mazoezi, hapa tupo kwenye mashindano. Na hatuyatumii kama maandalizi tu, tunatumia kama mashindano.
lakini pia mnatumia kama maandalizi.
Maandalizi tumejiandaa huko tulipotoka, hapa tumekuja kwa ajili ya kushindana, kushindania hiki ambacho kilichowekwa. Kwa hiyo sisi tumekuja hapa kwa lengo ambalo kushindania hiki ambacho kilichowekwa. Hatujaja kuandaa timu wala hatujaja kwa ajili ya kujifunza.
Okay, sawa.
Umeibuka kuwa mchezaji bora wa mchezo. Mchezaji gani ilikuwa changamoto kwa upande wa Aigle Noir?
Kuna wachezaji wawili ambao wamenivutia sana sana, ni wanaweza sana mpira, na ukiangalia hata jinsi walivyokuwa wanacheza ni wachezaji wazuri. Kuna mchezaji alivaa jezi namba 10 na mchezaji ambaye alivaa jezi namba 16 kama sikosei. Ni wachezaji ambao walikuwa kwenye performance nzuri zaidi kwenye mchezo wa leo.
Wewe binafsi Kichuya, zinapotokea tuzo binafsi kama hizi za mchezaji bora wa mechi ama mchezaji bora wa msimu, ni namna gani ambavyo unawashirikisha na wale ambao walikufanya uwe bora kwenye mchezo na hatimaye wewe kufanikiwa kuchukua hiyo tuzo?
Mimi hii niliyopata hii tunaenda kugawana timu nzima. Yaani wote mpaka kit manager, mpaka mlinzi wa timu, sijui mwenyekiti wa timu kama yupo, tunagawana wote. Yaani hii tunaenda kugawana pasu kwa pasu, hii hamna ambaye atazidi. Yaani hiyo ndo fikra zangu ambazo nilizoziweka, sababu na imani bila wao nisingeweza kupata. Kwa hiyo kivyovyote lazima nao ni hiki kidogo ambacho tulichopata au kikubwa tugawane pia, kwa sababu tupo kwenye mashindano letu moja, tunapambania na Mungu, tumekuja kwa ajili ya kupata hiki ambacho tulichokuja kukishindania hapa. Kwa hiyo nikianza kuleta sijui hii ya kwangu, tunaweza ikawa njia moja wapo ya kuanza kutufanya siwezi jua, kila mtu ana roho yake. Kwa hiyo mimi naenda kuiweka kwenye timu, tutagawana pasu kwa pasu, kila mmoja tutagawana sawa sawa, ili kila mtu atoke pale na kitu, kwa sababu tumefanya wote kazi, tumemwagika jasho wote kwa pamoja.